Mkataba huu umefanyika kati ya Wakala wa Mabwawa na Uchimbaji wa Visima vya Maji na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka ya mjini Singida SUWASA, mbele ya Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso, ambapo katika awamu ya kwanza kiasi cha shilingi milioni 400 zitatumika. Kabla ya kusaini mkataba huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali ya awamu ya tano imeshapata kiasi cha shilingi trilioni 4 kwa utekelezaji wa miradi ya maji kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini inayotarajiwa kukamilika kabla ya mwaka 2020. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha inaondoa tatizo la maji kwenye mikoa kame, ambapo wiki ijayo serikali itasaini mkataba mwingine na Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini.
Saini wiki ijayo na Benki ya Dunia ambayo itatupatia fedha mkopo nafuu dola za Kimarekani 350,000 ambazo ni sawa na bilioni 794. Fedha hizi zinakwenda kutekeleza miradi ya maji katika mikoa 17 ya Tanzania bara. Moja ya mikoa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni pamoja na Singida.
Naibu Waziri Juma Aweso ametoa angalizo kwa watendaji wa halmashauri na wakandarasi ambao wamekuwa na mazoea ya kufanya ubadhirifu.
Yoyote ambaye atakayeharibu labda kazi Singida eti ategemea atapata Iramba, hatopata, hatutakupatia kazi. Kwa mkandarasi yoyote ambaye anayefanya kazi yake vizuri, tutamuongezea kazi kwa sababu anafanya kazi vizuri.
Doris Meji, AzamNews, Singida.